Jana wewe ulikuwa unasema sisi ni nyang'au. Leo wewe unatuambia sisi sasa leo tumekuwa malaika. Tumebadilika, tumekuwa kutoka nyang'au tulikuwa malaika namna gani?
A political clash is intensifying as former Prime Minister Raila Odinga take a swipe at former Deputy President Rigathi Gachagua over his recent criticism of the government. Speaking at an iftar dinner in Nairobi, Odinga has defended his decision to work with President William Ruto and dismisses Gachagua's remarks as political hypocrisy.
Lakini hatutaki unafiki ya mtu ambaye anasema hapo mimi tumeweka mtego. Mtego. Waswahili husema mtego wa panya ushika waliomo na siokuwemo.
Odinga, who has been vocal about his commitment to the national unity, made it clear that his alliance with President Ruto was a deliberate move aimed at advancing the country's interests. He brushed off any attempts of discredit his decision, noting that those who previously opposed him now seem confused about their political stance.
Na juu ya kupiga kura pamoja, tufanye biashara pamoja na tuoane pia. Eh? Huyu mreu ametoa bibi hapa. Si umesikia vile anasorota Kikamba? Tuoane pia, tuzae watoto. This mountain must be one. And I want to assure you, the people of Ukambani, if we unite as Mount Kenya, as Gema, for the next 100 years, we shall be in government at every election.
The remarks made by Raila appear to be direct response to Gachagua, who is in recent weeks has publicly expressed dissatisfaction with the government despite having serving once as and portrayed himself as a key power broker. Gachagua, who previously vowed to keep Odinga away from the State House, now finds himself at the odds with the very administration that he helped.
Sia, alikuwa anadharau mimi ati ni mtu mdogo. Alikuwa amenidharau ati atanifukuza wiki 2 nitasahaulika. Nimechukua kila mtu alikuwa kwake. Sasa yeye ni minority katika Kenya. Sasa yeye vile niliondoa watu yangu, saa hii huyu Raila Odinga akimwambia Ruto amuoshe miguu, atamuosha. Because amekwama. Ni kama mgonjwa akiwa katika ICU, ako kwa life support machine. Life support machine ya William Ruto today ni Raila Odinga. Ikizimwa.
Odinga also took the opportunity to emphasize the need for electoral reforms, stating that Kenya has yet to achieve full, free and fair election. He reiterated his long-standing call for transparency in the election process, insisting that the countries must move forward despite these challenges. The event, held in Upper Hill, Nairobi, was attended by prominent leaders, including Cabinet Secretary for Mining Hassan Joho and National Assembly Minority Leader Junet Mohamed. The leaders lauded Odinga's enduring relationship with the Muslim community and his role in pushing for the national unity. With the political tensions simmering, all eyes are on how this new alliance will shape Kenya's political landscape. With Gachagua's criticism gaining traction, or will Odinga's alliance with Ruto solidify? These coming days will reveal more.
Muislamu atakuja kusema yote, kwa sababu kura ya Waislamu sasa ni kura kubwa sana katika taifa hii. Na hapa mbele kuna watu watasimama rais ama naibu wa rais mwisho hapo, hawataenda chini ya hapo, kwa sababu kura ya Waislamu ni wengi na haitachukuliwa hivi hivi. Tutaweka vitu kwa meza na watu watapigana hesabu. Kuna wengine wanafikiri wako wengi kushinda wengine, lakini ngoja kura hesabu ipigwe, wataona nani wako wengi. Si namna hiyo?
Because there's serious historical background of our relations that not everybody can understand. Unajua sisi watu ya jimbo la Pwani na Raila Odinga tumetoka mbali sana sana. Unajua Mnamkumbuka marehemu Karisa Maitha? Marehemu Karisa Maitha na Professor Rashid Mzee walikuwa kuna by election. An election petition ikaja within a very short period of time, wakaenda by election. Baba came and stood with the candidate of IPK. If I remember well, I think Baba gave him a ticket ya NDP. No, Ford Kenya. And then stood with him. Vita vikali, vita vikali, vita vikali sana. Lakini Baba at that time stood with the people of Mombasa and the Islamic Party of Kenya. So msisumbuke. To undo that relation is not easy.